Tamko hili naliunga mkono.
Katika kikao cha baraza la madiwani kilichoketi mjini Kibaya, mbunge wa jimbo la Kiteto Mheshimiwa Edward Olakaita akasoma azimio kwa niaba ya wananchi na madiwani wa halmashauri ya wilaya Kiteto na kutaja baadhi ya fedha zilizotolewa na Mheshimiwa Rais.
Kiteto imenufaika na shule 14 zimenufaika na tumepata shilingi jumla ya shilingi bilioni 1,140,000,000 ambazo itajenga madarasa 57 katika shule 14 shikizi. Swala hili shikizi la shule shikizi ilikuwa ni changamoto muda mrefu kidogo. Kwa hivyo tunamshukuru sana Mheshimiwa, tunampongeza sana mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya pesa alizoweka kwa ajili ya miradi ya afya. Tunajua afya ni muhimu sana kwa wananchi wetu, na kwa kweli hii itaongeza ufanisi mkubwa katika kufanya kazi kwetu.
Nao baadhi ya madiwani wakaonyesha umuhimu wa fedha hizo, huku mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Kiteto Abdalla Bundara akisisitiza matumizi sahihi ya fedha hizo katika miradi iliyokusudiwa.
Tunampongeza sana kwa fedha alizoleta, lakini zimekuja fedha za madarasa ya sekondari, zimekuja fedha za madarasa ya shule shikizi, lakini kwa madarasa yale viporo yaliyo kwenye shule zetu tuna madarasa mengi sana, fedha zake hazijaja.
Nilipoona kwenye mtandao jana, ndugu mwenyekiti, wanasema wenye ufaulu wa chini watapangiwa shule za day. Sasa wale wanafunzi wa Namiloko na wanafunzi wa Lolera wataenda mbali mno.
Ili tuendane na huu usajili wa shule za msingi mwakani pamoja na hizi shikizi, ningeomba ofisi yako ya mkurugenzi kama itapata hela isaidie wale watu walio kupaua yale madarasa ili nao wakidhi vigezo vya usajili ili tuende nao.
Tukasimamie miradi, tunaambiana hapa, nyie madiwani kahamasisheni, kasimamieni, lakini mtu hajui hata limoja linaloendelea, alafu tunaambiwa michakato kama hii. Hata TAKUKURU tunasikia.
Kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Kiteto ambaye pia ni afisa elimu msingi Papa Kinyikai akataja changamoto zinazokabili sekta ya elimu Kiteto.
Kuna ukomo pia wa shule. Kwa shule ya msingi, kwa maelekezo yaliyopo hadi sasa ni watoto 1260 ndio ukomo wa juu. Baada ya hapo hiyo shule inatakiwa kugawanywa. Sasa huku Kiteto tuna shule kama Azimio yenye
Shule zetu zimepewa fedha, shule shikizi na shule za sekondari. Sasa ni jinsi gani tunaweza kusimamia fedha zile kama tulivyokubaliana jana kwenye vikao vyetu kwamba tukaitisha mikutano na kuhamasisha wananchi kwa ajili ya kuchangia nguvu kazi na pesa, ili ikiwezekana fedha zile zikibaki basi ziweze kufanya shughuli zingine za maendeleo kwenye kata husika.
Kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Hamadi wa Global Habari.